Ufunuo 13:8. Nitasoma Kiswahili.
Ndiyo.
Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndiyo. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia kwamba Yesu alichinjwa kabla ya misingi ya dunia. Ninakupeleka kwenye historia ya Pasaka sasa. Haleluya. Kwa hiyo kinasema Yesu mwana kondoo, mahali popote Biblia inapoelezea mwana kondoo ina present Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mwana kondoo aliyokwisha kuchinjwa kabla ya nini? Ya misingi ya dunia. Kwa hiyo utaona hata kabla ya mwanadamu kuumbwa, Mungu alikuwa ameanza mchakato wa Pasaka. Kwa hiyo Yesu kuwafia wanadamu sio swala la ghafla. Haleluya. Sio swala la emergency. Lipo, kuna mtu anatoka hapa kwenye kamera moja. Wewe can help kwenye kamera. Kwa swala la Yesu kuifia dunia, piga Kristina makofi. Sio la ghafla. Kwa hiyo kabla ya misingi ya dunia, Yesu alikuwa tayari ameandaliwa atafia nani? Wanadamu. Haleluya. Yaani maandiko haya yanatuonyesha kabla hata ya Adamu kuumbwa, kabla ya misingi ya dunia, Biblia inasema mwana kondoo alikuwa tayari amekwisha chinjwa. Kwa hiyo Mungu, mpango wa kumtoa Yesu haukuwa wa ghafla. Sisi ndio tuna mambo ya emergency. Kwa Mungu huwa hakuna emergency, huwa anaona kabla jambo halijatokea. Oh, haleluya. Ah, safi sana. Oh, glory to Jesus. Oh, haleluya. Wangapi walikuwa wanajua ile andiko? Kwa hiyo sio swala la ghafla. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameshajua atamuumba mwanadamu, mwanadamu atakosea, ataleta gharika, atamwokoa Nuhu, Nuhu atapona, atakunywa pombe, Kaini mtoto wake atalani. Alikuwa ameshajua, na baadaye alijua Simba wa Yuda atatokea. Kwa hiyo sio swala la emergency kwamba Mungu alipoona mwanadamu ni kitu kilikuwa tayari kipo kabla ya misingi ya dunia kwamba Yesu atachinjwa kwa ondoleo la dhambi ya wanadamu. Lakini alikuanza ghafla, kuna kule lilianza. Ndio tunaenda sasa leo. Piga Bwana makofi jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Tusome kitabu kingine cha pili. Basi nitasoma vitabu vitatu, cha pili cha tatu tumalize. Soma kile kitabu cha Mwanzo. Our second book. Mwanzo 3, Mwanzo Genesis 3, 14, 15 and 16. Hii hapa imekataa, okay. Hiyo ni Kiingereza.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13, 14 na 15.
Mstari wa 14, 15 na 16.
Tutasoma. Samahani, mstari wa 14, 15 na 16.
Yeah. Ndiyo.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Ndiyo.
Huo
Ponda.
Oh, yeah.
Utakuponda kichwa.
Huo utakuponda kichwa.
Ndiyo.
Na wewe utamponda kisigino.
Sigino. Haleluya, ishia hapo.
Niishie hapo.
Yes.
Amen.
Pigia neno la Bwana makofi. Dada Pamela, barikiwe sana. Kwa hiyo tunaona baada ya Mungu kutangaza kwamba Yesu atakufa kabla ya misingi ya dunia, mwanadamu aliumbwa. Baada ya mwanadamu kuumbwa, mwanadamu akamwasi Mungu. Haleluya. Mwanadamu alipomwasi Mungu, na kwenda haraka haraka chap chapo, ni somo ndefu sana, siwezi kulimaliza leo. Mwanadamu alipomwasi Mungu, sikiliza. Kitu cha kwanza, Mungu anaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Sikiliza, anasema hivi, uzao wako utaponda uzao wa mwanamke kisigino, na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Sasa nataka niulize, nani huwa anaelewa hizo sentensi za namna hizo kwenye Biblia? Sikiliza nikwambie, kila mahali, kila wasomi wako hapa, kina Christina, kina Pamela, kwa kila section ina language zake za kitaaluma. Gilbert amesoma mambo ya wanyama, akija hapa anza kuelezea utaelewa. Kuna vitu vingine utaelewa, lakini aliyosoma na yeye kwenye taaluma hiyo wataelewana. Kwa kila idara, kwa kila taaluma kuna language huwa wanaongea, wanaelewana. Ndio maana leo ukija hapa naweza kuambia Benja piga F sharp, G sharp. Mama yangu pale hata ajue F sharp ni nini kama sio mwanamuziki. Lakini mwanamuziki kama vile Hamisi Ronald wanaelewa F sharp ni nini. Kwa hiyo kwa kila mahali kuna language za kitaaluma. Acha usibishe vitu ambavyo hujui. Ukienda kwa madaktari wana language za kidaktari, wewe unabaki unaona tu. Ndio maana wakati mwingine tunasaini vitu hatujui, alafu baadaye unakuja kuambiwa mimi sikusema hivi, ulisaini. Sisi wa Afrika tunasaini tu, kama ni hospitali saini, unasaini, hujui unasaini nini. Baadaye kitu kikija sema hey, mimi hapana, unaambiwa a uli. Kwa sababu gani? Kuna language za kitaaluma wewe ulikuwa hujui. Sijui unanielewa. Biblia, nataka ufuate mafundisho vizuri sana. Ili kanisa ni kanisa la neno. Mwaka huu tunapunguza sebeni, tutadumu kwenye maombi na neno la Bwana. Biblia ina language ambazo kama haujafundishwa unaweza ukachanganyikiwa, kwa sababu ndio kitabu pekee kinamfunua Mungu bila makosa. Vitabu vingine vyote vina ukweli nusu. Ni Biblia peke yake ndicho kitabu ambacho akilinganishwi na kitabu kingine. Haleluya, dadangu Jose. Kwa hiyo unapokuja kanisani na Biblia ya simu unafanya makosa. Jambo la pili, Biblia ndio kitabu kimemfunua Yesu na Mungu kuliko vitabu vingine vyovyote. Jambo la tatu, Biblia vitabu 66 ndio Biblia ina Mungu wa kweli. Kwa hiyo kuna language za kibibilia usipoelewa utachanganikiwa. Haleluya. Kwa hiyo anaposema kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na uzao wako utamponda kisigino, alikuwa anamaanisha kwamba kupondwa kisigino ni Yesu kusurubiwa. Pigia Bwana makofi. Ni Yesu kusurubiwa. Na uzao mwanamke utakuponda kichwa ni jambo la Yesu kufa na kufufuka. Glory to Jesus. Kwa usipojua hizi language zitakusumbua. Ndio maana kwa nataka nikufunze nini maana Pasaka. Kwa hiyo baada ya Mungu kutangaza kwamba Yesu alichinjwa kwa sababu ya dhambi za wanadamu, kitabu cha Mwanzo, baada ya mwanadamu kuumbwa, tunaona Mungu kwa mara ya kwanza anatoa ishara ya kile alichosema kwenye Ufunuo kwamba mwana-kondoo amechinjwa kabla ya misingi ya dunia. Baada ya nyoka kumdanganya mwanamke, Mungu anatoa ishara ya kutimiza andiko la Ufunuo ya kwamba Yesu atasulubiwa. Anamwambia nyoka kwamba kwa sababu umetenda dhambi, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa mwituni, na kwa sababu hiyo uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Kutafsiri nyingine, yani Yesu atakufa na kufufuka, lakini na wewe nyoka, kizazi chako kitamponda uzao wa mwanamke kisigino, lakini uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba kitendo cha Yesu kufufuka, kufa na kufufuka ni kitendo cha kichwa cha nyoka kusagwa, na kitendo cha Yesu kusulubiwa ndio kitendo cha uzao wa nyoka kumponda kisigino. Kwa hiyo Yesu Mungu anatangaza kile kilichosema kwa Ufunuo, lakini kilikuwa kimefichwa. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, baada ya hapo Mungu Anamchinja mnyama. Baada ya kuchinja mnyama, anachukua ngozi anawavika Adamu na mke wake, kwa sababu baada ya dhambi walifunguliwa macho wakajikuta wako. Glory to Jesus. Ni historia ya Pasaka. Tuna dakika 20. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu alipoona hivyo na lazima Yesu aje afe, akaanza mpango wa Yesu atakujaje. Yaani nakwambia hivi, kama huwezi kusoma Agano la Kale, huwezi kumuelewa Yesu. Yaani ili umuelewe Yesu, soma Agano la Kale. Inamfafanua Yesu vizuri sana. Ndio maana alisema kwamba sikuja kuitoa Torati, nilikuja kufanya nini? Kuitimiliza. Yaani huwezi kuelewa maandiko kama Agano la Kale liko kichwani. Haleluya. Sasa inakuwaje? Mwanadamu amefanya dhambi, ametolewa kwenye shamba la Edeni. Kwa mara ya kwanza, dada Pamela, Mungu anaachilia damu ya mnyama ili mwanadamu apate nguo ya kuvaa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kila ukombozi wa mwanadamu ilikuwa lazima damu imwagike. Tangu mwanzo tulianza kule kwenye Ufunuo, Yesu ametabiriwa atakufa. Mwanadamu amefanya dhambi, Mungu ametoa ahadi kwamba nyoka utamponda mwanamke kisigino uzao na mwanamke atakuponda kichwa. Ishara ya kwamba Yesu atakufa na kufufuka, na pia ishara Yesu atafanya nini? Atasulubiwa. Tatu, baada ya hapo Mungu kwa rehema zake anachinja mnyama. Mahali palipo na kuchinjwa lazima pawe na damu. Anachukua ngozi ya mnyama anamvika mwanadamu, lakini lazima damu ilimwagika. Kwa hiyo unaona kwa kila kitu lazima damu ingemwagika. Huku ndio kulitoka Pasaka. Oh, haleluya. Baada ya hapo sasa tunaona nini? Mungu anaanza mpango wa kumleta Yesu. Mpango ni upi? What next now? Mungu anakwenda kwenye nyumba ya Tera, anamkuta mzee anaitwa Abraham kule Iraki. Ibrahim anamuita Mungu anamtoa Ibrahim kwao, anampeleka Kanani, Mashariki ya Kati. Sawa? Ibrahim alipofika pale anazaa mtoto anaitwa Isaka. Sina hata kwa hata ikizima izima ni vitu navyo, hata ukizima zima. Haleluya. Mungu anampata Isaka. Baada ya kumpata Isaka, Isaka anazaa watoto wawili, Esau na Yakobo. Mungu anampenda Yakobo. Tunakwenda sasa historia ya Pasaka. Hii ndio hii yenyewe, shika hii. Haleluya. Mungu anampenda Yakobo. Wanagombana Yakobo na Esau, mkubwa na mdogo. Yakobo anakimbilia kwa mjomba wake Labani. Anaenda kule anapewa wake wawili, Lea na nani? Na Recho. Watoto wale wake wale wanamzalia Yakobo watoto 12. Baadaye Yakobo anatoka kwa mjomba wake Labani, anarudi kwao Kanani. Akiwa njiani kurudi, anakutana na malaika Yakobo, anapigana na malaika, malaika anamvunja kitu fulani kwenye paja. Malaika anamwambia, kwa sababu umeshindana na Mungu na wewe umeshinda, kuanzia leo hutaitwa Yakobo tena, utaitwa nani? Israeli. Ndiyo maana ya neno Israeli. Ni neno ambalo lilitokana na Yakobo kupigana na malaika na baadaye kumshinda. Yakobo akamwambia malaika, huwezi kutoka hapa mpaka unibariki. Baadaye malaika akamuuliza, jina lako nani? Akamwambia, mimi ninaitwa Yakobo. Akamwambia, kuanzia sasa hutaitwa Yakobo tena, utaitwa nani? Israeli. Piga jina la Bwana makofi. Wangapi wanafurahia haya masomo? Hii ni historia. Hii ni hii, yes, haleluya. Baadaye Yakobo anaitwa Israeli. Baadaye Yakobo anakwenda kukaa na watoto wake. Mungu ndani katikati ya familia ya Yakobo anamtoa mtoto wa pili kutoka mwisho, anaitwa Joseph. Maana yake ni kwamba mtoto wa pili kutoka mwisho, yani baada ya Joseph, mtoto kitinda mimba cha Yakobo alikuwa nani? Benjamin. Oh, haleluya.
Yakobo alikuwa na watoto 13, sio 12 tu, lakini mtoto wa kwanza alikuwa wa kike. Waisraeli hawahesabu watoto wa kike, na sisi Wabembe watoto wa kike hatuhesabu. Ndio maana ukizaa watoto wa kike kwa Wabembe kuna hatari ya kurudi kwenu, lazima uzae wa kiume, na watu waweze kukataa. Mila nyingi za Afrika ni hivyo, ili onekane umezaa lazima uzae wa nini? Wa kiume, kwa sababu usipozaa mtoto wa kiume, yani ukifa jina lako linafanya nini? Linapotea. Kwa jina la Yesu, watoto ni watoto. Hayo mambo yaliisha in the name of Jesus. Kama una watoto wa kike ama wa kiume, wote ni watoto, hivyo viliisha in the name of Jesus. Kwa hiyo Dina hakuhesabiwa. Sasa Joseph alikuwa ni mtoto wa pili kutoka mwisho. Mungu ni hatari. Hebu sikiliza huu mtiririko unavyoenda. Nataka nikwambie nini? Ibrahimu kuitwa na Mungu ulikuwa ni mpango wa Yesu kuja. Sasa anamchukua mtoto wa pili kutoka mwisho ambaye ni Joseph, anamtoa katikati ya familia yake. Mnajua historia yote, naenda ruka hapo. Anampeleka Misri. Haleluya. Anampeleka Misri. Joseph alipokwenda Misri, anakwenda kufanya nini? Anakwenda kuandaa mazingira ya taifa la Israeli kuzaliwa. Oh, haleluya. Misri kunatokea njaa. Yakobo na familia yake, naongea kifupi ni swali mnajua, wanahamia wapi? Misri. Baada ya Joseph na ndugu zake kuonana. Joseph akawaambia, kamwiteni baba yangu aje. Kwa hiyo mwaka wa 1875 Yakobo na watoto wake wote na wake wake wote wakaingia katika nchi ya nini? Ya Misri. Mwaka wa 1875 kabla ya Yesu, Yakobo na wake zake na watoto wake na wajukuu wanakubali ombi la Joseph kwamba wahamie wapi? Misri. Kwa hiyo Yakobo na wake zake na vichukuu na vitukuu na vitokololo, kwa Kibembe tunaitaga, wanaingia wapi? Misri, wakiwa watu 70. Wakiwa familia ya watu wangapi? 70, wanaingia Misri. Oh, haleluya. Walipoingia Misri, Mungu anakiondoa kizazi chote cha Joseph kinakufa. Yakobo alifariki, Joseph akafa, kile kizazi chote kikapotea. Kukainuka kizazi cha Musa. Mungu akamchukua Musa. Haleluya. Akampenda Musa. Akamwambia Musa, ninataka uende sasa kwa Farao kuokoa watu wangu. Haleluya. Pigia wageni makofi wetu. Haleluya. Christina, utaendelea sasa. Welcome, man of God. You are welcome. Hallelujah. You are welcome. Tutaendelea translate sasa kwa sababu ndugu zetu wamefika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo
Therefore,
Musa anatumwa na Mungu kwenda kwa Farao
Moses was sent by God to go to Pharaoh with Aaron.
akiwa na Haruni. Sababu gani? Baada ya Waisraeli kukaa miaka 430,
After the Israelites stayed for 400 years and 30,
Mungu anawakumbuka.
God remembered them.
Walimtumikia Farao miaka 430.
They served Pharaoh for 430 years.
Agano la kitabu cha Ufunuo tumemaliza.
We are done with the book of Revelation.
Shamba la Edeni tumemaliza.
We are done with the Garden of Eden.
Ibrahimu, Isaka na Yakobo tumemaliza.
We are done with Abraham, Isaac, and Jacob.
Sasa kizazi cha Ibrahimu kiko Misri.
Now the generation of Abraham is in Egypt.
Wanakwenda kama watumwa.
They are going as slaves.
Mungu anawaachilia wateswe kwa miaka 430.
God, He allowed them to be tortured for 430 years.
Baada ya miaka 430, Mungu anawakumbuka.
After 430 years, God remembered them.
Alipowakumbuka, anamwandaa Musa
When he remembered them, he prepared Moses and Aaron to go to Pharaoh.
na Haruni waende kwa Farao ili wana wa Israeli waachiliwe.
Therefore, the Israelites can be set free.
Sasa Wana wa Israeli
Now, The children of Israel,
kabla hawajaondoka kutoka Misri, Mungu anaachilia.
before they left Egypt, God,
Sikiliza vizuri, mfate vizuri watoto wa Mungu.
Please follow me very careful.
So mimi nahubiri hapa, si hata Biblia siangalii, ni vitu ninasoma. It's not easy kujua haya mambo namna hii.
It's not easy to understand this history.
Na mimi pia nafanya kazi kama ninyi.
I work like you And my job is very hard.
Tena kazi yangu ni ngumu, muulize Dimo. Yaani mambo ya mbinguni usipojitesa, usipojikana, hutaweza.
The things of God, if you don't deny yourself, you won't be able to do it.
Sasa kile nikwambie, hata hii izime, acha izime. Sasa
Now,
kabla hawajaondoka, baada ya Mungu kupiga mapigo 9,
before they left, after God put the 9 pledge,
Farao akawa mgumu.
Pharaoh was very hard.
Mungu anamwambia Musa, kumebaki pigo hili
God told Moses, I have one more plague
la mzaliwa wa kwanza Kila mzaliwa wa kwanza wa Israeli, wa Misri,
for the first. Every firstborn from the Egypt,
wa wanadamu na mnyama lazima wafe.
in the human and the animal, They must die.
Kwa hiyo nini kinatendeka?
Therefore, What is going to happen?
Nitatuma malaika wa kifo,
I'm going to send the angel of death.
atakuja usiku,
They will come at night.
ataangamiza kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, kuanzia wa mwanadamu na wa mnyama.
They will destroy every firstborn from human to animals.
Na Farao atawapeni ruhusa,
And Pharaoh, he won't let you go for free.
Lakini ili hayo yafanyike, lazima wana wa Israeli wachinje mwana kondoo.
But for that to happen, the children of Israel
Tunarudi tena sijui kama mnaelewa. Tena Mungu anawaambia okay, hata kama nitafanya hivyo, lazima kwa upande wa wana Israeli damu ya mwana kondoo imwagike.
God told them, even if I'm going to do that, the children of Israel must sacrifice a lamb. Their blood must be shed.
Kwa hiyo mtachukua mwana kondoo, mtamchinja, mtachukua damu, mtaweka kwenye miio ya milango.
Therefore, you take the lamb and you're going to slaughter them. And you're going to take the blood And you're going to put on the doors.
Unajua miio ya milango?
You know, the post of the doors?
Hizi hapa hizi.
These posts.
Hizi sio huu, hizi.
This post of the doors.
Mtapaka damu
You're going to put the blood on it.
ya mwana kondoo.
The blood of the lamb.
Sikia nikwambie, siku ya 10 mtamwandaa mwana kondoo.
Listen to this. The 10th day, You're going to prepare the lamb.
Siku ya 14 mtamchinja mwana kondoo.
The 14th day, You're going to slaughter the lamb.
Mtachukua damu, mtaweka kwenye mihio ya mlango.
And you're going to take the blood, And you're going to put on the post of the doors.
Alafu wana wa Israeli watakula nyama ya huyo mwana kondoo.
Then the children of Israel, They will eat the meat of the lamb.
Lakini asiyetiwa chachu,
But the lamb that is not
asiyotiwa chachu. Na nani anajua maana ya chachu hapo? Hizi maana ya chachu. Nani tafsiri Google, nataka ndugu zetu waelewa.
Is it fermented? The meat that is not fermented.
Okay. Nani anajua maana ya neno chachu kwa Kiswahili?
Do you know the meaning of ferment?
Nilikwambia hivi, kwenye Biblia kuna language, usipokuwa makini utachanganikiwa.
I told you in the Bible there is a language that you really need to understand. If you don't understand, you'll be confused.
Ndio maana Haupashi kusoma Biblia kumeshiba ugali, utalala.
That's why you're not supposed to read the Bible when you're in a hurry or after eating, because you're going to fall asleep.
Soma Biblia ukiwa na maandalizi ya Roho Mtakatifu.
Read the Bible when you are prepared, the Holy Spirit has prepared you.
Nini maana ya chachu?
What is the meaning of ferment?
Si mnasikiaga mikate isiyotiwa chachu? Iko sana kwenye Biblia, sema hivyo?
You always hear in the Bible the bread that are not fermented.
Hata wakati wa Yesu. Agano la Kale na Agano Jipya. Chachu iko nini maana ya neno chachu?
What is the meaning of
Chachu ni amila.
Fermenting is a tradition.
Mnajua amila, amila ile amila inawekwa kwenye
It's a yeast.
Chachu ni ile amila inawekwa kwenye mandazi, afu yale mandazi yanaumuka. Unapata ngano ambayo kuinunua kupitia amila.
So the fermenting, we use yeast so that when we are making like mandazi or bread, you use the yeast to prepare the mandazi that you see.
Haya mandazi mnaona haya, Wakisema kwamba wayakaange hivyo bila weka hamira, hayawezi kutoka mengi hivyo. Wanawekaga hamira vinavimba.
So if they do it without the yeast, it won't come the way it comes. The yeast help the mandazi to come good as
Kwa hiyo kilo moja ya ngano badala ya kupatia mandazi 200, kupatia mandazi 500, yale 300 ni hamira.
So we use a little bit of flour to make mandazi, but what helps to have enough mandazi is the yeast.
Ndio maana neno chachu.
That's the meaning of ferment.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anawaambia wasiweke chachu.
So God was telling them not to ferment the meat.
Sasa siku ya 10 mwanakondoo akaandaliwa.
Now,
Sikiliza,
the 10th day they prepared the lamb.
Siku ya 14 wakamchinja, wakamla, Wakachukua damu usiku wakapaka kwenye miio ya milango.
The 14th day they slaughtered the lamb and they ate. They took the blood at night And they put on the post of the doors.
Baadaye usiku huo huo Mungu akatuma malaika wa kifo.
Later, the same night, God sent the angel of death.
Hivi ngoja. Hivi mnajua kwamba mbinguni kila malaika na kazi yake?
You know, in heaven, every angel have their job.
Okay.
Like they are assigned to something.
Malaika Gabriel ni malaika wa nini? Malaika Gabriel.
The angel of Gabriel, what is that angel? What does he do?
Messenger. Hiyo kila mtu hata Joanna anajua.
He's a messenger. The angel Gabriel.
Everybody know that.
The angel Gabriel is a messenger.
The angel, yeah, is a messenger. Yeah, okay. Malaika wa vita ni malaika gani?
What about the angel of war? Who is the angel of war?
Eh? Mikael. Eh? Michael?
The angel Michael is the,
Mnajua malaika wa afya?
You know the angel of health? The angel.
Yaani hichi kizazi, yaani Mungu atusaidie.
This generation, may God help us.
Papa Itongwa, kazi ipo. Lazima ujiandae tufunze neno la Mungu. Yaani mwaka huu lazima tufunze Biblia.
This year we have to learn the Bible.
Sasa.
Now,
Siku ya 14
the 14th day,
wakamchinja yule mwanakondoo, wakamweka kwenye miio ya milango damu yake.
they slaughtered the lamb And they put the blood on the doors.
Alafu malaika wa kifo akatumwa, akaua kila mnyama, mzaliwa wa kwanza wa mnyama,
Then the angel of death, he was sent and killed every animal, every firstborn of the animal,
kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, kuanzia mtoto wa Farao wakauawa.
Every firstborn from the human to the animals, they were dead.
Kwa hiyo mapigo 10 ya Farao, lile pigo la 10 ndio lilizaa neno Pasaka.
Therefore, The 10th plague is the one that birthed the word Passover.
Kule kwenye shamba la Edeni, Mungu alimchinja mnyama, lakini neno Pasaka lilikuwa halipo.
In the Garden of Eden, God killed the animal, but the word Easter or Passover was not there.
Kwa hiyo baada ya wana wa Israeli kumla yule mnyama
So after the Israelites eating the animal and took the blood, put in their post of the door.
na kuchukua damu kupaka kwenye milango, ndiyo neno Pasaka lilizaliwa. Sasa yule malaika
That's when the word Passover was birthed. And that angel, when he came from heaven, He passed over.
aliposhuka alipita juu. Mnaelewa sasa maana ya Passover?
Do you understand the meaning of Passover?
Pigie Bwana makofi.
Let's put our hands together.
Yes. Kwa hiyo malaika alipotumwa,
So when the angel was sent,
tunaona kwanza neno hapa, tunajaribu kuchimba Pasaka katika Agano la Kale.
We are trying to investigate.
Kwa hiyo aliposhuka malaika wa kifo,
When the angel of death came,
alipokuwa anapita kwenye milango kwenye nyumba za wa Misri, alikuwa anaua mzaliwa wa kwanza wa wanyama na wanadamu.
When he was going to the houses of the Egyptian, he was killing every firstborn from the animal to the human.
Alipopita kwenye milango ya wana wa Israeli,
When he passed through the doors of the Israelites,
kwa sababu damu ya mwana kondoo
because of the blood of the lamb
ilikuwa imemwagika.
were poured on the doors.
Kwa hiyo kila alipokuwa anaona damu alikuwa anapita bila kuacha maangamizi. Pigie Bwana makofi.
So every time he saw the blood, he couldn't kill. He was passing by.
Ndiyo neno Pasaka kwa mara ya kwanza kule Misri lilizaliwa.
That's when the word Passover for the very first time in Egypt was born.
Kwa hiyo wale Waisraeli wakaita Pass over.
So the Israelites, They called it Passover.
Malaika hakushuka chini, alikuwa anapita juu.
The angel didn't step on the ground. He was going on the air.
Na kwa sababu wana wa Israeli wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wanyama kuangamizwa, wakaita Pasaka, yani Passover, pasipo maangamizi.
So because the Israelites, their firstborn son was not destroyed, that's why they called it Passover, that the angel passed without destroying their homes or their sons.
Ndio neno Pasaka lili.
That's when the word Passover started.
Lilianza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kila hatua, ili Mungu amwokoe mwanadamu, ilikuwa ni lazima damu imwagike.
So you can see in every step, for God to save a human, the blood must be shed.
Shamba la Edeni, anamchinja mnyama, mwanadamu anavalishwa ngozi
The Garden of Eden, he killed the animal. The human had to wear the skin of the animal to cover the nakedness.
kuficha aibu. Walipokwenda Misri ili watoke,
When they went to Egypt, for them to leave, it took God
ilibidi Mungu aachilie mapigo 10,
to release the 10 plagues.
na katika mapigo 10, pigo la mwisho lilihusishwa na damu ya mwana kondoo kumwagika.
And those 10 plagues, the last one, the blood of the lamb was involved to be shed.
Ilipomwagika ndipo Farao akawapa nini?
When it was shed, that's when Pharaoh
Ruhusa.
set them free.
Oh, hallelujah. Wangapi wameelewa hiyo?
Hallelujah. How many of you understood this?
Ndio neno Pasaka ilianza hapo.
That's when the word Passover started.
Inasherekewa kati ya mwezi wa 3 tarehe 15 na mwezi wa 4 tarehe 15 katika mwaka wa Wayahudi.
We celebrate the Passover between March 15 to April 15, the year of the Judaism.
Sasa kwa nini Mungu aliamua kuwapiga wazaliwa wa kwanza?
Now, why did God decided to destroy the firstborns?
Ni kwa sababu hii.
This is the reason.
Wazaliwa wa kwanza kule Misri walikuwa wakizaliwa wanakwenda kuwekwa wakfu kwa miungu.
Firstborns in Egypt, when they were born, they were dedicated to the other gods.
Kwa hiyo wale wazaliwa wa kwanza wa wanadamu walikuwa ni watu special,
So the firstborns, or the first one of the human, they are very, very special.
walikuwa wanaheshimika, walikuwa wanaogopwa, kwa sababu walipokuwa wanazaliwa wale wa Misri
They used to respect them. They used to fear them. Because when they are born, the Egyptian, according to their culture, they used to take them.
kulingana na culture zao walikuwa wanawachukua wanawapeleka kuwaweka wakfu kwa miungu yao ya Kimisri.
They will take them and go dedicate them to their gods from Egypt.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa wale wazaliwa wa kwanza walikuwa ni watu wanaheshimika sana.
Therefore, the first ones, they are very, very important people.
Na sio hivyo, wazaliwa wa kwanza walikuwa wanaonekana kama wao ndio malango ya baraka ya hizo familia.
Not only that, firstborns, they are seen at the doors of blessing to the family.
Kwa hiyo walikuwa wanaotoa wakfu
So they are dedicating them
ili wawe baraka kwa familia zao.
so they can be a blessing to their family.
Na hiyo tabia mpaka leo kuna Waafrika bado wanayo mambo.
And that character until today. They are African, they still have that culture.
Wanawachukua wazaliwa wa kwanza wao eti wanawakomboa.
They take their firstborn, saying that they're saving them.
Mnajua kama kuna watu wanafanya mambo?
You know, there are some people still doing that.
Okay, acha nisiingize mambo mengine katikati. Tutamalizia Jumapili. Ni very bad.
It's very bad.
Kwa hiyo walikuwa wanatoa wazaliwa wa kwanza wanaweka wakfu kwa miungu.
So they used to dedicate their firstborn to other gods, those gods.
Wale miungu wanawafanya wale wazaliwa wa kwanza kuonekana ni watu special na wanaogopwa. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaonekana ndio malango ya familia kupata baraka.
They made their firstborn to be very valuable because they were people that will open doors of blessing to the family.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ndio neno Pasaka lilianzia pale.
Hallelujah. That's when the word Passover started.
Jambo lingine, kila pigo kuanzia la kwanza mpaka la tisa liliwakilisha Mungu.
Another thing, every plague from the first one to the ninth, it represented God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila pigo liliwakilisha Mungu.
Every plague, it presented God.
Pigo la mto Naili
The plague of the river Nineveh changed to blood.
kugeuka damu, kugeuka damu. Walikuwa wanaabudu maji, yani walikuwa wanaamini kwamba kuna Mungu kwenye maji ambaye Anaweza kusababisha maji yakatulia ama maji yakawaletea matumaini. Kwa hiyo Mungu alipoipiga bahari ikageuka kuwa damu, ilitakiwa Mungu wa Misri ambaye wanamwabudu atoe ile damu, maji yabaki kuwa safi, akashindwa.
They believe that there's God who existed in the water. So when God changed the water to the blood, they believe that their God could have changed the water to the normal water, from blood to normal water.
Pigo la pili, vyura.
The second one was frogs.
Vyura alikuwa ni miungu ya Israeli.
Frogs were the gods of Israelites.
Pigo la tatu,
The third one,
chawa. Chawa.
Lice.
Kulikuwa na mungu chawa Israeli. Yaani kila pigo, kila pigo lilisimamia Mungu wa Israeli.
The God lice in Israel. Every plague represented God of Israelites.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sio mapigo tu alipiga, Mungu alikuwa anachagua. Alikuwa anakwenda anachukua mungu chawa anagonga, alafu waganga wanakuja wanashindwa kuleta majibu. Anachukua vyura anapiga, vyura vilitoka kwenye mito vikasambaa mji mzima na vyote vikafa. Waganga wakaja kuvirudisha wakashindwa, mungu vyura akashindwa. Kila pigo alikuwa anaitangazia dunia kwamba kila pigo alikuwa anapiga miungu ya Israeli.
So every plague that God threw, he represented something.
Oh, hallelujah.
He was fighting with the gods of Israelites.
Brother Libo. Kila pigo lilikuwa linasimamia Mungu wa Israeli.
Every plague was representing the God of Israel.
Ng'ombe,
A cow.
haleluya, akaua wanyama wote.
Hallelujah. He killed all the animals.
Jua, Mungu jua.
God the Sun.
Sasa Mungu jua ndio sasa, hilo ndio fundisho nitaleta. Huyo sasa ndiye anaheshimiwa.
God's Son is the God that is really valuable and respected.
Yaani Mungu jua ndiye anaheshimiwa dunia nzima.
God's Son, the entire world respect the God's Son.
Haleluya.
Amen.
Mungu jua.
God the Sun.
Sasa huyu Mungu jua walikuwa wanamuita majina tofauti tofauti kulingana na miji.
This God's Son, they used to call them different names according to the city.
Niko online hapa, kuna vitu siwezi kusema. Haleluya.
Amen.
Mungu jua huyo ndiye hawa wanasiasa wote mnawaona, wanamuziki wote wanatumia nguvu ya Mungu jua.
Most of politicians and musicians, they are using the power of God's Son.
Alianza zamani.
He started very long time.
Yaani wanadamu hawakuanza vituko leo.
Human didn't start things today.
Mungu jua.
God's Son.
Acha niishie hapa. Kwa hiyo kila pigo lilisimamia miungu ya Israeli.
So every plague represented the God of Why?
Kwa nini? Alitaka kuitangazia dunia, sio Waisraeli tu, mpaka wa Misri, kwamba kila mungu aliye kwa Farao ni mungu ambaye hawezi kusimama mbele ya Mungu wa majeshi. Baadaye akamalizia na pigo la 10 la mzaliwa wa kwanza, ambalo ili lifanyike ilibidi damu ya mwana kondoo imwagike upande wa Israeli.
God wanted to announce to people that whatever God they are worshiping is not powerful as him. He finished with the last plague of shedding the blood.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio neno Pasaka lilizaliwa pale.
That's when the word Passover was born.
Kwa hiyo kila mwaka Waisraeli wakawa wanachukua mwana kondoo,
So every year in Israel, the Israelites used to take the sheep and slaughter the sheep and prepare first.
wanamchinja, wanamwandaa kwanza, alafu siku ya 14 wanamchinja.
And the 14th day, they slaughtered.
Kwa nini?
Why?
Walikuwa wanasherekea
They were celebrating
ushindi wa Mungu wa wao
the victory of their God to take them from Pharaoh to bring them to Canaan.
kuwatoa kwa Farao, kuwaleta Kanaani. Lakini ndani ya hilo jambo Yesu alikuwa anatangazwa bila wao kujua.
But in that, Jesus was being claimed without them knowing.
Haleluya.
Amen.
Sasa sitaki kuingilia masomo ya Jumapili. Yaani hilo tukio lilikuwa linamtangaza Yesu.
Through that it was announcing Jesus.
Kwa hiyo huwezi kumwelewa Yesu kama huwezi kuelewa Agano la Kale.
Therefore, you cannot understand Jesus if you cannot understand the Old Testament.
Hichi kilichotokea kwenye Agano Jipya ni utimilifu wa Agano la Kale.
What happened in New What happened in New Testament is the fulfillment of the Old Testament.
Sikia, namalizia.
Listen, I'm finishing.
Aidan. Baada ya wana wa Israeli kupata ushindi,
After the Israelites received the victory, God flipped and he told them this: because you,
Mungu akaflip, akageuka, akawaambia hivi, kwa sababu ninyi wazaliwa wa kwanza hawakuuawa na malaika wa kifo
the firstborns, were not killed by the angel of death and your animals,
na wanyama wenu, wazaliwa wenu wa kwanza wa mwanadamu na mnyama mtanitolea mimi, watakuwa wangu.
your firstborns of a human and the animal, you're gonna give them unto me. They're gonna be mine.
Wale waliuawa
Those who are dead in Egypt, yours I didn't kill.
upande wa Misri, wenu sikuua. Kwa sababu hiyo, kila mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa mnyama watakuwa wangu.
Because of that, every firstborn of a human and the animal will be given unto me.
Sasa kwa sababu Mungu hawezi kuchukua kafara ya mwanadamu,
Now, because God, he cannot take a sacrificial of a human.
wakawa sasa, ili wazaliwa wa kwanza wasiuawe, ilikuwa lazima kila mzaliwa wa kwanza akombolewe na mnyama.
Now, for the firstborn not to die, it must be for every firstborn to be saved by the animal.
Do you understand? Okay. Joanna, come here, my sister. Come, Joanna. Come, dada. Benja, come here. Acha Benja aje, mwache Joanna. Joanna huyo, yeah, Joanna. Benja, come faster, faster. Sasa we done. I want you to understand this.
Amen.
Alafu Sunday ndo mtaelewa vizuri. This is my firstborn.
Amen.
It's no fake firstborn. This is really my firstborn.
Amen. Amen.
Kwa hiyo malaika walipokuja kwenye nyumba yangu, kwa sababu mimi ni Mwisraeli, huyu alipona kwa sababu niliweka damu.
Therefore, when the angel came to my house, I'm an Israelite. He got saved because I put the blood on the door.
Sasa baada ya kupona, Mungu akasema mzaliwa wako wa kwanza kwa sababu wa kuuawa atakuwa wangu.
Now, after him getting saved, God said, because your firstborn was saved, he was not killed, he's going to be mine.
Mungu akamchukua.
God took him.
Sawa?
Amen.
Sasa kwa sababu Mungu hawezi kukubali sadaka ya damu ya mwanadamu kama huyu Benja,
Now, because God cannot accept a sacrifice or an offering of a human, of the blood of a human, for him not to die,
ili asife, inabidi nikamkomboe.
I have to save him.
Ndio neno kukombolewa lilipoanza.
That's the word the redemption started.
Oh, do you understand?
Amen.
Ndio neno kukombolewa, sio deliverance.
The word,
Deliverance manake ni kufunguliwa.
that's when
Mwelewe Kiswahili, mwelewe watoto wa Bwana.
the word redemption started. To be redeemed is not to be delivered.
Tuelewane.
Let's understand here.
Kukombolewa sio kuwa deliverance. Deliverance manake ni kufunguliwa.
Being delivered is to be set free. But redemption is different.
Na kuna watu wana hiyo injili kwamba huyu ameokoka lakini inabidi akombolewe. Sasa kama ameokoka afa akombolewe, hiyo damu ya Yesu iliyomwokoa imefanya kazi gani kwa huyo mtu?
And some people say if you are saved, you have to be redeemed.
Eh?
If you are being redeemed, what's the meaning of the blood of Jesus?
Mafundisho ya kipagani.
That's not the right teaching.
Sasa sikiliza vizuri.
Now listen to this.
Kwa sababu Mungu hawezi kuchukua damu ya Benja
Because God cannot take the blood of a human, because he's the firstborn,
na ni mzaliwa wangu wa kwanza, inabidi nichukue mnyama
I have to get the animal
nimpeleke kwa Mungu, nimpe Mungu yule mnyama achinjwe, alafu nimkomboe Benja.
to go and take it to God, to give God the animal to be slaughtered, so that I can redeem my firstborn.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Na hiyo ilikuwa inafanyika kila mwaka.
And that one, it used to happen every year.
Do you understand?
Amen.
Nawapeleka kwenye Yesu alikuja sasa.
I'm taking you where Jesus came from.
Hiyo wa kwanza wote ili waishi, ilikuwa ni lazima wale familia watoe wanyama wakawakomboe wale wazaliwa wa kwanza waje, alafu wale wanyama wauawe.
Therefore, all the firstborn, for them to live,
Kwa kila hatua lazima damu imwagike.
So the family had to take the animal and take To give it to God so that the firstborn can be saved.
Thank you so much.
In everything, the blood was shed.
Hiyo ndio Pasaka sasa.
That's the Passover.
Kwa hiyo kwa kila hatua kwenye Biblia ambayo Mungu aliifanya kabla ya Yesu, ilikuwa ni lazima damu imwagike.
In every step in the Bible that God did before Jesus, the blood was supposed to be shed.
Haikuishia hapo.
It didn't stop there.
Watu wakifanya dhambi
When people commit a sin and they want to repent,
na wanataka kutubu, walikuwa hawaruhusiwi kuingia kwenye hekalu la Bwana.
they are not allowed to go into the temple.
Kwa hiyo inabidi kuhani
So they are supposed to, it was supposed the priest
aingie kanisani
was supposed to go to the church
aombee watu msamaha kila mwaka na ng'ombe zichinjwe.
to pray for the repentance every year, and the cow will be slaughtered.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndio lile somo la kukomboa mzaliwa wa kwanza lilitokea hapo.
That's when the teaching of saving the firstborn started there.
Kwa hiyo ninapomalizia, neno Pasaka vyanzo vyake ni pigo la 10
As I finish, the word Passover, its source is the 10th plague in Egypt.
Misri. Mungu alipoangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri,
God, when he destroyed the firstborn of Egypt and he saved the Israelites, but for the Israelites to be healed, they were supposed to sacrifice an animal.
akaokoa Waisraeli. Lakini ili Waisraeli wapone, ilitakiwa wachinje mnyama ambaye ni kondoo,
That animal was supposed to be a cow, to put the blood on the post of the doors.
wapake damu kwenye milango. Malaika akipita akiona ile damu anapita bila kuacha maangamizi.
When the angel of death passed, when they see the blood, they will pass by without destroying anybody.
Ile desturi ikaendelea, ikaendelea.
That tradition continued, continued.
Kwa nini iendelee?
Why did it continue?
Ni kwa sababu Waisraeli hawana hekalu, lilivunjwa
Because the Israelites didn't have a temple. The temple was destroyed
mwaka wa 70 kabla ya Yesu kule Kaisaria.
70 years before Jesus.
Sasa next somo linalokuja tutakonekti hapa kwenye mzaliwa wa kwanza na Yesu kuja kutake over.
Now, next sermon, we will connect from the firstborn to the coming of Jesus and when he took over.
Mambo yaliendaje?
How did things go?
Kwa sababu baadaye Yesu alipokuja alikuja kutake over, lakini lazima ufunzwe alitake over namna gani.
Because later, when Jesus came, he came and took over. But
Hapa kuna mambo makubwa lazima ujue.
you need to understand how Jesus took over.
Bwana wabariki sana.
May God bless you.
Wangapi wameelewa?
How many of you understand?
Simama kwa miguu yako. Let's stand up.
Please stand on your feet.
Niiteni Jojo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen, amen.
Nataka tumalizie.
I want us to finish.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
It's too hard kufunza masomo kama haya.
It's very hard to learn things like this.
Kwa hiyo ndio neno la dada yangu Esther, kukomboa mzaliwa wa kwanza. Na watu mpaka leo wanakwenda kuwakomboa. Yaani mtu anakwenda kutoa shilingi 50,000.
That's when the word redemption of the firstborn started. Until today, people are still redeeming that the firstborn.
Eti mzaliwa wa kwanza ndio mimi kwangu kwetu ni wa mwisho.
In my house, they are all the lastborns.
Na nimebarikiwa.
And I'm blessed.
Sasa mzaliwa wa kwanza inaingiliane aje hapo?
How do we connect from the firstborn?
Christina huyu ni wa kwao mwisho.
Christina, she's the last born and she's blessed.
Amebarikiwa. Kwa mafundisho ya kusema mzaliwa wa kwanza kukomboa ni uchawi.
So the teaching saying that the firstborn is the one that can save the family is not true.
Tunamfanya Yesu aonekane nothing.
We make Jesus to be seems like nothing.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na watu siku hizi, na ndio maana Mungu alikwenda kuangamiza ile miungu ya Israeli.
And people these days, that's why God went and destroyed the gods of Israel.
Yaani watu wanakwenda kununua mafuta, wanakwenda kununua si vitambaa,
People are buying oil. People are buying scarves.
wanakwenda kununua maji.
People are buying water.
Yaani nguvu za Mungu, mtu Mpentekoste ana akili, anaamini nguvu za Mungu zinaweza kupitia kwenye kitambaa.
The power of God, Pentecostal, they are very smart. They believe the power of God can come through the handkerchiefs.
Na watu wananunua handkerchief.
And people buy the handkerchief.
Anaambia ukifika kwako saa 8 usiku uanze kufanya hivi.
So if you get in your house at 2 in the morning, start doing like this.
Yaani ni kuishiwa akili hata za mtoto aliyozaliwa leo, mtoto aliye tumboni hawezi kutumika kwa viwango vibovu kama hivyo.
That's a very wrong teaching. Even the children would not work in that kind of level.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Jumapili tutamalizia somo.
Now on Sunday, we'll finish this sermon.
Keyboard.